Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Hatimaye Wakenya wengi wameachwa vinywa wazi. Hii ni baada ya Rais wa Kenya William Ruto kufumaniwa ghafla. Kabla nikueleze ni kivipi alifumaniwa, ni kipi hiki ambacho anakitenda wengine hawajui, naomba tu ikiwa unatazama na hauja subscribe, kuna kidude kimeandikwa subscribe hapa chini, naomba ukaweze kubonyeza hicho kidude na kuomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupokea kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Nikiweka unapata notification ambayo inakufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda ambayo inastahili kutazamwa. Naomba ukaweze kutupea a like, a thumbs up, na unaweza sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kufahamisha Wakenya wengi na wengi wale ambao wako outside Kenya. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Kabla niendelee kukueleza ni kipi hiki ambacho kimesababisha Rais William Ruto kufumaniwa ghafla, naomba tumtegee Rigathi Gachagua ambaye ni naibu wake mwenye anaelewa siri ya William Ruto. Tegea Rigathi Gachagua.
So my brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. If my spouse in our duties for the boy child and her program has wronged you in any way, find it in your heart to forgive her. To our members of parliament, if in the course of duty, through our utterances and actions, all wronged you, find it in your heart to forgive me.
Umemsikiza? Ameomba Rais William Ruto amsamehe, asamehe mke wake Dorcas na familia yake nzima ikiwa alikosa ama alienda kinyume na matarajio ya rais, amsamehe na familia yake aisamehe. Hii inamaanisha nini? Mswada ambao ulifikishwa bungeni kupendekeza Rigathi Gachagua aondolewe mamlakani ni wa William Ruto. Maana wengi mmekuwa mkijiuliza mswada huu ni wa kina nani? Wengi wakisema ni wa Kimani Ichung'wah, wengi wakisema ni madai tu yalikuwa yanaendelea, ni wabunge ambao hawamtaki Rigathi Gachagua. Lakini sasa rais amefumaniwa kwamba yeye ndiye alipendekeza mswada wa kumng'atua mamlakani naibu wake baada ya kujulikana wazi Rigathi Gachagua alipoomba msamaha. Kwa nini nasema hivi? Huwezi omba msamaha ikiwa haujakosana na mtu. Yule ambaye mmekosana naye ndiye unaomba msamaha. Kumaanisha Rigathi Gachagua aliamua kumuomba msamaha William Ruto. Hiyo inamaanisha yeye mwenyewe ndiye anaelewa yule ambaye alipendekeza mswada wa kumng'atua mamlakani ni Rais William Ruto, na wengi hawakuwa wanajua. Sasa Wakenya wamejua ukweli halisi wa mambo, maana tumekuwa tukiona Rais Ruto akinyamaza, akitulia, hajazungumza chochote kuhusiana na pendekezo la kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua akaomba msamaha, na sisi tunasubiri tuone ikiwa Rais Ruto anaenda kurespond back to Gachagua. Kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua, kuna tofauti iliyopo kati ya rais na naibu wake. Ni ngumu sana kwa mwanaume kuomba mwanaume mwenzake msamaha mke wake akiwa, maana Gachagua aliomba msamaha William Ruto familia yake ikiwa. Kwa nini nasema hivi? Kuna uwezekano familia inakuamini, huwezi rudi nyuma Ukiamua unaamua. Maana Rigathi Gachagua ndiye alikuwa akitembea katika sehemu mbalimbali humu nchini akisema hakuna yeyote ambaye atamuuzia uoga, na kitu kinamfanya anakataliwa na wengine ambao wako serikalini ni kusema ukweli kila wakati. Kusimama kwa ukweli ndio kumesababisha wengi kumkataa. Amekuwa akisema hivyo, akisimama katika functions mbalimbali akisema hivyo. Sasa leo nani sasa anaonekana kuwa muoga? Maana yeye alisema hakuna yule ambaye atamuuzia uoga, na yeye ameomba msamaha. Nani kati ya Ruto na Gachagua, ama kati ya Gachagua na wale ambao ni wabunge wamependekeza mswada bungeni kumng'atua mamlakani, nani muoga kuliko mwingine? Jijazie wewe mwenyewe. Hii ndio Kenya, na siasa ya Kenya sometimes ni ngumu kuielewa vile inafanya kazi. Kama mwanaume, you need to stand firm mpaka mwisho, usimame imara mpaka mwisho. Rigathi Gachagua angeendelea kusimama na ukweli wake mpaka mwisho. Saa hii wale Wakenya ambao walikuwa wameona maybe anakuwa humiliated, maybe ukweli wake umesababisha yeye kukataliwa, sasa wame lose hope kwa Rigathi Gachagua. Maana wengi wamekuwa wakiblame William Ruto na baadhi ya wabunge, lakini sasa sijui kutaendaje. Before you make any decision in life, think, fikiria kwanza. Ikiwa utafanya uamuzi huu, majibu yake yatakuwa gani? Maana leo Rigathi Gachagua alikuwa na watu wengi, akazungumza, na vile alikuwa anazungumza hakuwa na furaha, maana ameona chake kiko motoni. Wakenya wengi wamekuwa wakipendekeza kwamba ikiwa Rigathi Gachagua ataenda, waende na William Ruto. Sasa tutaenda kuona ikiwa William Ruto atamsamehe, waendelee kuchapa kazi pamoja kama rais na naibu wake kwa miaka 2 na miezi kadhaa ambayo imesalia ili tuingie katika uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini ninaomba tulete amani kwa kila Mkenya, tujitenge na siasa za kudivide Wakenya, tulete ama tufanyiwe maendeleo kama viongozi kuanzia mwakilishi wa wodi mpaka rais, na ahadi zote ambazo zimekuwa zikitolewa na serikali zitimizwe kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027, kwa sababu wakati huo ukifika tutaona report form, ni nini hii imefanyika, ni nini hii haikufanyika na ilikuwa imetolewa ahadi. Maana Wakenya penye wamefika, ikifika katika uchaguzi ujao, wale wataenda debeni kupiga kura, wanapiga kura kulingana na vile ulifanya kazi. Ikiwa ulifail kufanya kazi, be prepared to go home. Maana Kenya imebadilika kisiasa, Kenya imebadilika kiuchumi, Kenya imebadilika kifikira, kwa sababu kila mmoja anaona kile ambacho kinaendelea serikalini ama kile kinafanywa na viongozi wale ambao wamekalia viti vya uongozi mbalimbali humu nchini. Mpenzi mtazamaji, naomba tu utupe a like katika kanda hii na uisambaze kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kuinua mtandao wetu wa Omokenya TV. Remember to subscribe, hit the subscribe button that is down here, and once you are done, please, please, please remember to turn on the notification bell so that you can always receive all notifications. The moment I upload any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically by YouTube channel that notifies you Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Ladies and gentlemen, bye bye for now. Let's meet in the next video.